Bana, katika zile stori nyingi sana uwaga kuna ile stori moja kwenye mahusiano yanasema hivi: ex ambaye amezidi kubaki kuwa rafiki yako, amini ya kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa havijakaa vizuri katika mahusiano yenu kipindi mko kwenye relationship. Bana, tumeona jinsi gani ambavyo bado Harmonize pamoja na Jacqueline Wolper wameendelea kuwa washikaji wa nguvu sana, lakini amemfanya Jacqueline Wolper kuwa rafiki yake mkubwa sana. Ndivyo ambavyo Harmonize sasa hivi ameonyesha kabisa wazi katika page yake ya Twitter, tunazungumzia katika ukurasa wake wa Twitter. Sasa Harmonize, kama tunafahamu, Jacqueline Wolper ameweza kuachia clip ya video ikionyesha kwamba sasa hivi yuko na katoto kake. Ingawa Jacqueline Wolper ni msiri sana, hatujamuelewa sana kwa sababu kuna kipindi aliposti zile picha akionyesha ujauzito wake mwishoni kabisa, watu wakasema jamani, hii tena vipi? Unaona watu wakahisi tayari ameshabahatika mtoto. Lakini sasa hivi nimeona vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kwamba amepewa congratulation hivi tu karibuni, watu wakimsifia sana, wakimwambia vitu vingi sana. Sasa Harmonize akaona bana si mshikaji wake, naye akatoa ya moyoni, akaweza kumpongeza Wolper kwa kupata mtoto. Akazungumza akasema kabisa ya kwamba it's a bless, it's a bless, kwamba amefanikiwa mpata mtoto na always ilikuwa ni ndoto ya Jacqueline Wolper. Harmonize ameandika haya hapana kunukulia kutoka kwenye ukurasa wake wa Twitter, akaandika congrats Jay, it was a dream, akaweka kimoji cha Queen, akamwambia happy to see this became true, akaweka kimoji cha hivi afu akaweka kimoji cha kopa. Wolper akamreply, ambapo akamreply akaandika ati Harmonize TZ, akaweka kimoji cha kushukuru. Hii imeonyesha kabisa kwamba hamna uhasama kati ya Wolper pamoja na Harmonize, ya kwamba ni ma-ex, lakini ma-ex wanaheshimiana, waliobaki kama marafiki, ushikaji kibao na wanasapotiana na maisha yanaendelea. Hakuna longolongo, hakuna figisu, hakuna kumaindiana vitu vichache vichache. Lakini haikuishia hapo. Mmoja kati ya kitu ambacho amekizungumza hapa, amezungumza vitu ambavyo kumbe alikuwa anavifahamu kutoka kwa Wolper kabisa, ya kwamba alikuwa na ndoto kabisa ya kuwa na mtoto siku moja naye aitwe mama. Harmonize analitambua hilo na ilikuwa ni ndoto yake baada ya miaka kadhaa, na yeye amemshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu miaka ambayo alikuwa anatarajia basi aitwe mama ameweza kuyatimiza, na ndio maana Harmonize akamwandikia hiyo caption nzito sana ambayo ina maana halisi ya kwamba sio kwamba mkiachana mkishindwa kuendeleza mahusiano basi muwe maadui. Kibongo bongo tunasema haiwezekani, lakini huo ni mfano wa kuigwa kutoka kwa Harmonize pamoja na Wolper, ambapo imekuwa ni tofauti kwa wasanii wengine ambao wanaachana na wapenzi wao, inakuwa ngumu sana, kwani wanabaki kuwa wana uhasama tena wa hali ya juu. Lakini kwa Harmonize pamoja na Wolper imekuwa kitu cha kitofauti, imekuwa kitu cha kipekee na unique kabisa cha kitofauti, ya kwamba ni kweli wameweza kutengana, kila mtu amechukua time yake, mia mia yake, lakini at least basi wameweza kuheshimiana na tumeona kwamba mapenzi yanaendelea, love bado ipo kabisa, na ndio maana akaweza kumwandikia hayo yote ambayo ameandika, na ameweza ku appreciate pia kuona kabisa ya kwamba ex wake sasa hivi ile wish ambayo alikuwa nayo for a long time, though sio yeye ameweza kutimiza kumfanya aitwe baba, lakini ameweza kufurahi kwa sababu kile ambacho alikuwa anakitamani for a long time ameweza kutimiza, naye basi anafurahia furaha ambayo anayo sasa hivi, moja kati ya mtu wake wa karibu sana kuanzia kipindi hicho na mpaka sasa hivi. Ingawa kuna mambo ambayo huwa yanatokea, basi anaweza kupinda huku huku huku, unajua ile, lakini ndio hivyo, Wolper ameweza kupata mtoto wa kiume, Harmonize ameweza kumwagia pongezi kama zote, na figisu figisu basi wameziweka pembeni, wamehakikisha kabisa kwamba wana move on, alafu kila kitu si tutajua tu what will happen again. Hiyo ndio moja kati ya story ambayo sasa hivi iko trending kwenye mitandao ya kijamii, wana wakimpongeza sana na wakisema kindakindaki. Hiyo imekaa poa kabisa kutoa ile chuki na kuweza kumsifia, kumpa heri na kumpa bless zote. Hivi ndivyo ambavyo basi tume appreciate kitu ambacho amekifanya Harmonize kwa utofauti kwa mara ya kwanza kabisa, kuendelea kuheshimu wanawake kama alivyoweza kuzungumza kwenye ile ngoma ambayo aliweza kuitoa hashtag vibaya, ambapo alisema kabisa kwamba ataendelea kuheshimu wanawake wote ambao amewahi kuwa nao kwenye mahusiano kwa sababu wana mchango mkubwa na thamani sana kwenye maisha yake. Mimi ni Tatina wako Niana, fanya kusubscribe na kutana na notification. Bye bye.